Haya ndiyo mabadiliko ya kombe la shirikisho kutoka CAF, ambapo mabingwa wa kombe la shirikisho CAF 2025 2026, jumla ya timu zilizowasilisha ni timu 58 zimethibitisha kushiriki msimu huu mpya kabla ya draw rasmi. Timu sita pekee zitakazo toka hatua ya awali ya kwanza ni Zamalek, Wydad Casablanca, USM Alger, CR Belouizdad, Al Masry pamoja na Stellenbosch FC, huku timu 52 zikishiriki hatua za awali ya kwanza. Washindi 26 kutoka hatua hiyo wataungana na zile timu sita zilizopenya nafasi ya moja kwa moja katika hatua ya awali ya pili na hivyo kuunda hatua ya 32 bora. Safari ya kuelekea katika mashindano hayo basi ikawa imeanza. Hii imetokana na utitiri wa timu ambazo zimeweza kuwasilisha maombi ya kutaka kushiriki kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika, hivyo na kufanya kwenye kombe la shirikisho mabadiliko yawepo, badala ya timu zile ambazo zilikuwa zaidi ya nane basi kubakia sita tu ambazo zitaanzia hatua ya pili, tofauti na zile nyingine ambazo zitaanzia hatua ya awali kabisa, hivyo na kufanya timu hizo kuweza kuungana na nyingine ambazo zitapatikana 26 na kutengeneza hatua ya 32 bora, huku timu hizo zikiungana na timu sita ambazo zenyewe zitaanzia hatua ya pili. Na hayo mabadiliko yameweza kutokana baada ya utitiri wa timu kutoka bara la Afrika na nchi tofauti za Afrika kuweza kuwasilisha kutaka nao kushiriki kwenye mashindano haya, na hivyo CAF kuweza kuamua kubadilisha kufanya mabadiliko haya kwa ajili ya kuweza kutoa nafasi sawa na ushindani ambao utakuwa ni mkubwa zaidi. Ila kwa hapa kombe la shirikisho basi wameweza kufanya maamuzi ambayo yamebadili kwa nafasi ndogo sana, tofauti na klabu bingwa ambako huko kumebadilishwa na timu ambazo zitaanzia hatua ya pili, basi ni timu mbili tu ambazo ni Al Ahly na Mamelodi Sundowns.